Nimekutambua sana hapa Radio Jambo. Basi mgeni wetu ambaye tulikuwa tunamtarajia amefika studioni, ambaye ni Mheshimiwa Francis Mureithi. Yeye ni mgombeaji wa kiti cha eneo bunge la Embakasi na pia ni mwandani wa Jubilee. Ni jamaa ambaye anajulikana sana. Hata nilisikia juzi Bwana Sonko akizungumza pale kwenye runinga Citizen akamtaja. Nikashangaa, ai, huyu Mureithi kumbe ni jamaa anajulikana hivi mpaka Bwana Sonko anamtaja taja pale. In fact Bwana Sonko alitoa madai fulani pale, Bwana Mureithi, labda tuanze na hiyo. Hayo madai ambayo Bwana Sonko alitoa ilikuwa ni gani na jibu lako ni gani?
Asante sana Gidi na Ghost. Nimeshukuru sana kuwa na nyinyi hapa asubuhi ya leo. Kwa mimi kwa majina yenu wanajua naitwa Francis Mureithi. Mimi mgombea kiti cha ubunge cha eneo cha Embakasi East.
Embakasi East.
So hiyo madai ambayo Sonko alikuwa ameyatoa kwenye televisheni kusema kwamba ni madai ambayo hayajulikani.
Kwanza kabisa ilikuwa ni madai gani ili mwananchi aweze kujua? Unajua kuna wengine hawakuona.
Yeah.
Alidai aje? Alidai namna gani?
Seneta wa Nairobi akiwa katika National Television alidai kwamba kandarasi ya kutengeneza kadi za Jubilee zilikuwa zimepatiwa kijana mmoja kutoka upande wa Embakasi East na ambaye ni aspirant. Hivyo ndivyo alivyosema.
Kwamba wewe ndio ulitengeneza kadi za Jubilee.
Hivyo ndio seneta alikuwa amedai.
Aha.
Lakini madai hayo si ya kweli. Kwa sababu nafikiri hakuwa anajua vile hakuwa anajielewa. Na kwa sababu Sonko ni rafiki yangu sana, na nafikiri kwa sababu ya mambo ya siasa kuna ile mambo huwa anaropokwa tu. Na naona wakati wa kesho yake alirudi akaomba wana Nairobi msamaha. Ndio rafiki yangu huyo, sio mtu mbaya. Lakini hiyo madai hayo si ya kweli. Na kama seneta wa Nairobi, kile jambo ambalo angefanya ni kuhimiza wale aspirant wengine waweze kununua hizo kadi, na kwa sababu ni kiongozi mkubwa wa chama chetu, ahimize wanachama wanunue kadi hizo. Na hata kwa sababu yeye anasema ako na wafuasi wengi, angeambia hawa wafuasi wamnunulie kadi ya shilingi 20 20 kuliko kutoa madai kama hayo katika national television. Yes.
Okay. Haya basi umejibu hilo. Na kwa wale ambao labda wajui Bwana Francis Mureithi ni nani, hebu tueleze Francis Mureithi ni nani?
Francis Mureithi ni kijana ambaye ako na miaka 30 na ni mwanabiashara hapa Nairobi. Mimi ni kijana ambaye anafanya hizo kazi nisikia za kuna katika serikali ya Jubilee kuna kazi inaitwa AGPO. Mimi kwa hivyo mimi nashughulika sana na hizo 30% za vijana. Na pia natafuta tafuta huko kwa serikali. Kwa hivyo hata mimi ni hustler tu hapa na pale. Yes.
Okay, hasla. Lakini kule Embakasi East naambiwa kwamba umetetemesha sana, kwamba hata wakati mmoja unafika na helikopta pale. Hebu tueleze kidogo.
Kule Embakasi East ni nyumbani. Na Embakasi East ni eneo bunge ambalo sio kubwa sana. Liko na wodi 5 ambayo ni Utawala, Mihango, Embakasi, hapa Savana, Lower Savana. Na wakati mwingine ambapo pengine pilika pilika za hapa na pale, pengine uko na kitu, pengine nimetoka mahali pengine shughuli zingine kibiashara, huwa napitia huko pengine na helikopta kusalimia watu. Yes.
Hey. Kusalimiwa tu na helikopta. Bwana Mureithi. Bwana Goso, unataka kusema nini hapo?
Na kwa nini imekufanya labda utake kuwa mbunge wa Embakasi East? Ni mambo gani labda yamekupatia motisha wa kutaka kuwa mbunge pale?
Eneo la Embakasi hii ni msukumo. Najua hakuna mtu ambaye anajuanga mambo yake ya kesho. Kwa hivyo wakati pilika pilika zangu kukutana na vijana pale, wanakusukuma wanakwambia, Mureithi, tungetaka tuwakilishe. Tutaka tuwakilishe hapa Embakasi East kwa sababu tumewachiliwa sana. Kwa sababu ukiangalia eneo bunge la Embakasi East ni eneo bunge ambalo linajulikana kwamba ni eneo bunge ambalo halifanyi kazi Kenya mzima. Ni eneo bunge ambalo linaweza liko nyuma. Lakini ukiangalia Embakasi East ni eneo bunge ambalo liko mahali strategically, na watu wa Embakasi East wanataka na wakuwa wanapata services haraka kwa haraka. Kwa hivyo mimi kumsukuma wangu kwa kutaka kuwa mjumbe wa area hiyo ni kurepresent hiyo watu hiyo wananchi wa Embakasi East kwa njia mzuri. Na mimi nikiwa kijana wakiniandika kazi nitawafanyia kazi miaka 5. Kwa hivyo ni jukumu tu la wana Embakasi East kuangalia wale aspirant wako huko na ile application nitapeleka huko Embakasi East, waangalie ni mgani ambao wangependelea wafanya kazi, na mimi wakinipa kazi niko tayari kuwafanyia kazi.
Kuna hii barabara lazima niitaje. Kwanza hii ya kutoka pale Nyayo Estate unaingia mle ndani, sijui inaitwa nini, naenda Tasia.
Asia.
Hii
Kutoka Tasia kwenda Nyayo.
barabara nilienda pale basi gari kwanza mvua inaanza on Friday. Ikikuwa pale basi ni kama ziwa. Hiyo barabara imekuwaje muda mrefu watu wa Embakasi wanateta?
Unajua kuna functions zingine ambazo kama hizo barabara kutoka huko Tasia ni function ya county government. Na ile tatizo iko kwa upande wa Tasia, hizo upande za barabara kuwa mbaya. Na wakati gavana aliingia alipromise kwamba atatengeneza hizo barabara vizuri kwa sababu iko katika jurisdiction yake. Lakini alipoenda kuanza kandarasi hiyo alichimba barabara na mwanakandarasi hakuweza kuimalizia. So ukapata kwamba wakati kunanyesha maji yanakwama katika hizo mitaro na watu ambao wanakaa upande ya Tasia wanapata madhara, kama wanapata pengine kuna shida, wanapata malaria, vitu kama hizo. Kwa hivyo tungehimiza tu ni kuhimiza county government ile barabara ambazo walikuwa wameanzisha hizi miaka 3 walikuwa wameanza, wahakikisha wamemaliza na ili wananchi waweze kupata faida hizo barabara. Pia ukikuwa mbunge kuna ile shirika za kura. Kwa hivyo niko naomba kazi wakinipatia hiyo kazi ya upande ya kuwa mwakilishi wao eneo hilo bunge, nitahakikisha kwamba hizo barabara kupitia kura, kwa sababu sisi wabunge kura iko under wabunge, tunapata allocation mzuri na ili tuweze kutengeneza barabara huko
Kwa hivyo wewe pia unatuahidi kwamba labda utasukuma pale bungeni na pia labda kusukuma county government kupitia wale madiwani ambao pia watakuwa pale ili hiyo barabara iweze kutengenezwa pale.
iweze kutengenezwa. Na ndio nahimiza watu sana sana wakati sasa tunaenda election waweze kukagua watu kulingana na ile kazi wamefanya. Ndio na kiti cha ugavana cha Nairobi kina moto sana wakati huu, kwa sababu kina moto sana.
Nimeona.
Kwa hivyo kuwa gavana uko na resources na umeahidi watu, hakikisha kwamba wananchi wanafaidika. Hata wale wanawodi, wale watu wanaita MCAs. Hata nikikuwa mbunge wa Embakasi East na sina ma MCA wale wazuri wa kufanya nao kazi, kazi kwangu itakuwa ngumu. Kwa hivyo lazima ni ushirikiano mzuri.
Okay.
Yeah.
Na tukirudi kwa ugavana kidogo, kwa sababu wewe mwenyewe umetaja kwamba itakuwa ni kinyang'anyiro ngumu sana hapa jijini Nairobi. Naona baadhi ya wagombeaji na pamoja pia na baadhi ya wabunge hapa jijini Nairobi, especially kutoka upande wa Jubilee ambao wewe ni mwanachama wa Jubilee, tayari wameanza kuegemea labda upande fulani. Kwa mfano, wabunge wengi tuliona wa Nairobi wameenda upande wa Peter Kenneth, na sijui Bwana Sonko kama pia kuna wale ambao wanamuunga mkono, sijaona kwenye habari na mambo kama hayo. Wewe kama mgombeaji uko pande gani? Uko na Peter Kenneth ama uko na Sonko ama uko na Margaret Wanjiru ama nani yule?
Heri kusema ukweli hapa Gidi. Seneta wa Nairobi na Peter Kenneth ni wanachama wetu wa Jubilee. Na hawa wawili ndio wana msukumo mkubwa hapa Nairobi kwa sasa.
Kwa sasa.
Wale wengine kama akina Margaret Wanjiru sioni umaarufu wao sana katika hiyo kinyang'anyiro cha Nairobi. Kwa hivyo kile kitu ningependa kuhimiza kama sisi wanachama wa Jubilee, tungependa Seneta na Peter Kenneth wafanye kazi pamoja ili tuweze kushinda hii kiti cha Nairobi. Kwa sababu tusipofanya hiyo, wasipofanya kazi pamoja, mambo kwetu huenda ikawa ngumu sana.
Kidero atachukua asubuhi saa 12.
Yeah.
Watagawa kura
Kwa sababu ukiangalia kama kinyang'anyiro cha mwaka wa 2013 wakati ilikwisha, Waititu walishindwa na kura kama 50,000 na hata Jim na aliweza kupata kura kadhaa kadhaa. So hatutaki mahali kura za Jubilee zinaweza gawanyika kwa sababu seneta wa Nairobi ako na uwezo. Ako na uwezo wa kupata watu. Peter Kenneth ako na uwezo wa kupata watu. Kwa hivyo njia mzuri tungependa hawa kama sisi aspirant ama tungependa wafanye kazi pamoja.
pamoja. Lakini maoni yako ni yapi kuhusu msimamo wa Sonko? Sonko amesema afadhali apatie mtu mwingine, lakini sio Peter Kenneth. Na amesema sababu. Amesema wakati Peter Kenneth alikuwa anawania urais 2013, eti walijaribu kumshawishi awachie Uhuru Kenyatta. Bwana Peter Kenneth alikataa. Na sasa yeye pia anamwambia kwa nini yeye kama Sonko anaambiwa a step down ili aweze kumuunga mkono Peter Kenneth ambaye alikataa ku step down kwa Uhuru Kenyatta 2013.
Mimi nafikiria hapo sio kweli, kwa sababu hata ukiangalia hapo nyuma kidogo 2012 wakati Uhuru Kenyatta rais, sasa rais wetu alikuwa na run, alishelf ambition yake na akaweza kumsupport Mwai Kibaki kwa sababu hakurun against yeye. Lakini kuna mwaka ambaye naye alirun na Mwai Kibaki. So Peter Kenneth kwake kurudi kwa Jubilee ama Kuwa upande wa Jubilee, kuingia Jubilee sio makosa, kwa sababu aliona ni haki yake kukuja pande hiyo na aweze kusupport re-election ya president.
Kuingia Jubilee.
Kwa hivyo seneta na yeye wanatakana wasikizane, wakae chini wakubaliane, hata kama wangeweza kuform serikali ya nusu mkate Nairobi. Ingekuwa mzuri. Kama ingekuwa serikali
Sonko na Peter Kenneth waunde serikali ya nusu mkate hapa Nairobi.
kwa sababu sasa ni wetu wote, na Sonko angekuwa na Sonko sasa kweni analead upande ya political, pengine mwingine analead upande ingine ya kuendeleza maendeleo ya Nairobi na economy ya Nairobi.
Ya maendeleo.
Tuone.
Atamweza vijana Tibim. Okay, ambaye ni nafikiri ni Babu Owino. Hebu jibu hilo kwa haraka haraka kwa sababu ni swali muhimu sana. Babu Owino pia amejitokeza pale, yeye pia ni kijana na atakuwa anapambana na wewe pale.
Babu Owino ni kijana kama mimi, na ile kitu ningehakikishia Babu kwamba yeye kwanza apambane mchujo na hao watu wengine wa NASA.
Amalizane na anasa kwanza.
Akishamalizana na wao, mimi nimalizana na watu yangu pande nyingine, tukutane. Lakini niambie vijana, ni jukumu lao kuanzia Soweto, Utawala, Embakasi, ni jukumu lao kuhakikisha wamechagua kiongozi mzuri miaka 5, kwa sababu wasipochagua kiongozi mzuri miaka 5 watalia wenyewe.
Watalia baadaye.